Hivyo viwanaume unavyovifukuzia hivyo vina kikomo. Viwanaume vinavyokufanya uwe na kiburi, unajiona mzuri. Wewe ni kizuri kweli, wewe kimwanamke, wewe ni kizuri kweli. Wewe kirangi chako ndo kinakupa kiburi. Viwanaume vipumbavu ndo vimekwambia wewe kizuri. Wewe kimwanamke, wewe sio kizuri na vimakalio hivyo, wewe sio kizuri. Wewe kimwanaume na vipesa vyako wewe tu ni kimbwa, wewe sio kizuri wewe. Wewe sio kizuri, utakufa wewe. Vipesa vyako visikufanye uwe na kiburi, unakuwa kimalaya wewe, kimalaya wewe, kimbwa. Wewe kimbwa, utakufa wewe. Hivyo viwanawake unavyozinizini navyo, viwanaume unavyozinizini navyo, wewe utakufa kama kimbwa na utaenda motoni wewe. Unajifanya na kiburi wewe, utakufa, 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 utakufa wewe, utakufa. Ni heri uokoke. Vipesa visikufanye udharau mambo ya Mungu. We kisura chako we kimwanamke kisikufanye uanze kudharau mambo ya Mungu. Utakufa na kisura chako, utakufa na vimatako vyako, utakufa na hivyo vimakalio wanavyokusifu navyo kwamba wewe una umbo zuri, una umbo zuri kwa hao mambwa, lakini una umbo zuri, utakufa. Kifo hakitaangalia matako yako, makalio yako. Kifo hakitaangalia sura yako. Kifo hakitaangalia wewe sijui unarembua rembua. Kifo hakitaangalia wewe kurembua rembua macho, kukenua kenua mademo hata kama na mwanya, kukenua kenua si nini, hata kama na madimpo. Kifo hakitaangalia madimpo yako. Kifo hakitaangalia sijui wewe unarembua macho. Kifo hakitaangalia hicho kigari ulicho nacho. Kifo hakitaangalia hicho kinyumba ulicho nacho. Kifo hakitaangalia hivyo watoto ulivyo navyo. Kifo hakitaangalia hao ndugu na wazazi ulionao. Kifo hakitaangalia marafiki ulionao. Kifo kikifika kitakuchukua, na sisi tutasikitika sana, kwa sababu kama kukubiria tunakubiria, unatuona si wajinga, si washamba, tumekosa kazi, tunatafuta hela. Hivi tutafuta hela kwa mtu kama wewe? Mimi nina mikono, tuna mikono hii, tunapiga kazi, tunaweka MB ili tukubirie na wewe ubadilike. Sihubiri ili nitafute hela kwako wewe. Mimi silagi jasho la watu, mimi nakula jasho langu mwenyewe. Kama kuhubiri, nahubiri kwa huruma zangu tu, ili nikuokoe na yale mateso ya milele. Sitamani siku moja roho yako ije ipatikane kwa mateso ya moto wa jehanamu, moto wa milele usiozimika. Ndugu yangu, mpe Yesu maisha na mwili wako na chochote ulicho nacho, na vimagari hivyo na vicheo hivyo na kielimu ulicho nacho, kisikupe kiburi kudharau mambo ya Mungu, kwa sababu elimu utaziacha. Kifo kinakuja. Ndugu yangu, okoka tu. Sisi ni wapitaji. Mimi nitaendelea kukuhubiria tu kwa kuwa najua thawabu yangu ipo. Thawabu yangu sio wewe unipe hela. Mi kama hela za kutumia kunitosha kula ninazo, ndio maana umeona nina afya. Nina afya tele, sihitaji hela ya mtu, nahitaji roho ya mtu. Yaani hapa sipigi kelele natoka jasho hivi kwa sababu nahitaji hela ya mtu. Hapa napiga kelele kwa sababu nahitaji roho ya mtu. Kama hela nazo, hela za kunitosha kula, siwezi kuhubiri nipate hela, nahubiri ili nipate roho yako. Ndugu yangu, mpe Yesu maisha. Sisi hapa chini tunapita, kifo kinakuja. Nikuache na swali hili. Unawaza nini unaposikia kifo? Unachukulia mzaa kiasi gani? Na unachukulia serious kiasi gani? Unapoona mahali pana msiba, unapoona mahali au mtu analia amefiwa, au wewe ulipowahi kufiwa, ulihisi nini? Uliona nini? Ulijisikiaje? Na yule ndugu yako tangu amekufa, je, umewahi kuonana naye tena? Na alipokufa ulimpeleka wapi? Mlimzika na mpaka leo unatamani kumuona, ila ndo hivyo, hayupo tena. Hiyo ndo tafsiri halisi ya kifo. Ukishakufa hatutakuona tena. Hatutakuona tena na uzuri wako. Hatutakuona tena na pesa zako. Hatutakuona tena na elimu yako. Hatutakuona tena. Heri ukifa uende mbinguni kuliko ukafa ukaenda jehanamu milele na milele. Mpe Yesu maisha yako, na hata uliokoka uwe serious, Usiwe na mzaa, acha mzaa. Unasema umeokoka alafu na mzaa. Una mzaa kwenye wokovu, una mzaa. Unaishi unavyotaka, we una mzaa, utakufa humo makanisani. Mnajiita wahubiri, mnahubiri Injili, mnataka hela nyie, mna mzaa nyie. Mnatumia makanisa kujipatia magari, kujipatia vyeo, kujipatia mali za ulimwengu huu. Mnatumia makanisa, mnajenga, mnaishi maisha ya kifahari, mnatapeli watu wenye dhambi nyie. Mmeacha ile injili humo makanisani, mnahubiri viinjili ambavyo hata leo hii Yesu akirudi akikuuliza hizo injili unazohubiri, utatamani ukimbie hizo injili, sio Yesu alizozifia hizo. Unawahubiria watu kwamba njoo kanisani mtapata wachumba, mtapata magari, mtapata utajiri. Hivi Yesu alikufa msalabani ili tupate vimagari hivi wanavyotengeneza wa Japani, hivi magari vya ovyo kabisa? Yesu alikufa ili azibadilishe roho za watu za thamani kuliko magari. Yesu hakufa ili tupate wachumba na viwatoto. Yesu alikufa ili tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Ndugu yangu, niseme tu, hukumu ya Mungu inakuja na kifo kinakuja. Heri ubadilike, badilika wachungaji, badilika manabii, badilika. Huu ni wakati wa mwisho, vifo vinakuja, unaondoka saa yoyote. Saa yoyote unaenda kusimama mbele ya kiti cha hukumu, unaenda kuulizwa ulihubiri nini, ulihubiri nini, ulihubiri nini, ulihubiri nini wewe? Na nyie waimbaji mtaulizwa mliimba nini? Unaimba vitu kwa sababu vinapendwa na watu. Uimbi vitu ulivyotumwa na Mungu. Unaimba vitu kwa sababu unachagua vile vinavyopendwa. Watu wanapenda nyimbo za ndoa, ndio unaenda na wewe kuimba hizo hizo. Watu wanapenda nyimbo za harusi, ndio na wewe unaenda kuimba nyimbo hizo hizo. Watu wanapenda nyimbo za kidunia za Bongo Flava, ndio unaenda kuimba namna ile ile. Katika Warumi 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu nawasihi, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, maana ndio ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili pale anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo katika Kristo Yesu. Mapenzi ya Mungu, Kristo alikufa ili iweje? Ili kweli tupate haya matakataka. Yesu alikufa ili tupate viwake hivi vimavi. Yesu alikufa ili tupate viwaume hivi vimavi vya kupita. Yesu alikufa ili tupate viwatoto vya kupita ambavyo leo na kesho vitaanza kunywa mapombe, vitaanza kuvuta mabangi, leo na kesho vitaanza kuwa vijizi. Yesu alikufa ili tupate viwatoto vya aina hiyo. Au Yesu alikufa ili atuokoe na kifo cha milele. Yesu alikufa ili atuokoe na mateso ya milele. Ndio maana Yesu alikufa. Alikufa ili sisi tusife milele. Ndugu yangu, nikutakie tu wakati mwema, mpe Yesu maisha. Bwana akufunike. Neema Kristo ikufunike. Nakupenda sana. Nakupenda sana ndugu yangu. Mungu tuwe pamoja nawe. Amen.
Jehanamu ni mbaya, jehanamu ni moto, jehanamu ni mateso. Jehanamu ni mbaya, jehanamu ni moto, jehanamu ni mateso. Jehanamu ni mbaya mwe, jehanamu ni mbaya,